Tunamwambia rais, tafadhali fanya vile yote unataka, funga watu, pea watu pesa, honga hawa, piga kelele, but these men and women of God are no go zone.
Rais wetu, kwa heshima, kumbuka kwenye Mungu amekutoa na hawa viongozi wa kanisa kukuombea na wengine kufunga. Tafadhali tena rais wetu, usiitikie mdomo yako itoke kitu ya kudunisha viongozi wetu wa kanisa.
Na mimi nimesema mimi niko upande wa Mungu, sababu huo ndio upande nimeona ambao huwezi kukuangusha. Huo ndio upande ulinitoa hospitali. Lakini kuna kitu najua, pengine sijui pahali niko, lakini mimi najua pahali sipo. Ha? Unajua nikiwa hii uhai mimi ndio najiamulia. Hakuna siku mimi utanipata kwa Azimio. So because hiyo iko in my control. Nikikufa sasa ni uamuzi wenu kama mtanipeleka Azimio, lakini hata nikikufa msinipeleke Azimio.
Mambo ya mzee wa kitendawili tuliwachana nayo kitambo. We dropped it like a bad habit. Na sisi tumeamua tunatembea pamoja na timu yetu ya Kenya Kwanza. And we are going to form a new government that will respect everybody. Hata leo I want to caution my young colleagues here kwa vyeo mbalimbali, don't be preoccupied with who will be what. Preoccupied with what we shall do for Kenyans. That is what we want.
Lazima tushikilie hii ahadi mpaka tuende wapi? State House, kwa sababu Kenya imekuwa nchi ya shida shida tangu huyu mzee amefanya handshake na rais wetu, mambo yote imebadilika. Chakula bei kali, nyumba ya rent hiyo watu wameshinda kulipa. Sisi tunataka serikali ya Kenya Kwanza itatusaidia kwa kila namna, watoto watapata ajira, maisha itakuwa mzuri.
Wheelbarrow itapanda mlima vilivyo mpaka State House. Na mjue ya kwamba ũngĩkanaturia maru upige magoti mbele ya Mwenyezi Mungu na umuulize jambo, timiza ile jambo, kwa sababu Mungu aliye juu mbinguni ni arona na ni aiguire na ndatigĩte gwĩka atĩa. Kiambu tunasema tuko urbanized mbaya mbaya.